Usikii sasa Azziad amekuwa anasema ati vile hakopangi pesa ku maintain lifestyle yake, lakini hii video hata sitaki tuongelee Azziad. He, we Nasenya, hebu nikuulize, okay, unatoa wapi audacity ya kukam kutukelelesha wakati yenye kuna evidence live kwa makaratasi yenye ulilipiwa hiyo pesa na bado saa mpaka kuna voice note zako, hata nimesikia ukisema ati unajua mwenye alizileak. Okay, mambo yenu ya kuleak hizo voice notes, hiyo ni shauri yenu, lakini sasa juu story imetupata hapa hivi online, hebu acha tuchangamke nayo. Sasa wewe unasikia aje? Azziad akitupiga lecture, sisi the online community tunajitanga the online fraternity. Amekuwa anasema that social media is a very very funny tool because kuna kuanga na stories mingi zina unfold, lakini sasa alishtuka that this time round sasa ile enye inashughulikiwa imekuwa ni yake. Na sasa bana nyinyi mnakuanga watiaji. Usikii sasa siku yenye mnafikia mtu mkienda kumsalimia na kuanga ni ile full force, okay. But sasa achana hapo kapart. Nasenya, unajua afadhali tu penye ulikuwa aunge kama kutuelezea kitu yoyote because hakuna vile unaweza kama kuplay victim wakati yenye wewe ndio ulikuwa na deni ya mtu mwingine. Kwani huyu dem mwenye ulikuwa umeomba pesa juu already ushakubali, unasema that zile madeni zenye uko nazo utazilipa ukiwa offline. Now Azziad, kukuwa na madeni sio shida, una get, but sasa mtu akikuwa kwa deni unafaa ujue that sasa wewe uko at the level of mercy because hakuna mtu yeyote mwenye anaendanga zile za wewe nisaidie hiyo pesa, inakuanga nisaidie pesa fulani alafu nitaweza kunini labda time yangu ikifika ama ikinini. But sasa wewe huwezi kama kuplay victim ukianza kusema ati sisi kazi yetu huku online ni kurewrite stories za wasee, wakati sisi hatu rewrite kitu yoyote, sisi tunaongelelea zile vitu zenye tunaona. Now Azziad ukisema ati haukopangi pesa kutengeneza brand yako vile inakaa, like ile brand yako, okay, ku maintain lifestyle yako, unasema that if that was the case ungekuwa una work sana ku make sure that Instagram yako iko poa because brand yako, okay. Ile swali yenye iko hapa hivi ni kama haukukopa for brand ama ulikopa ya nini ama ukapeleka wapi? Swali ni ukiambia mtu na bedhi, unajua hata tatu achana na Senya. Ile swali yenye iko hapa ni ukikopa mtu pesa umwambie ndakulipa kesho 10 am. Sukue tu na courtesy ama ni courtesy mademu wa Kilimani, achana kwa kapati si important. Ukuwe tu na hiyo ya kumwambia aje that usikii sasa kama mimi levels zangu inakwanga za kuomba na so na machwani. So mtu nikimkopa so nikose kumlipa ndamwambia usikii nilifaa kukulipa 10 but mazee iza hii do ndakulipa 11 ama ndakulipa kesho yake, like at least communicate. Lakini sasa hakuna vile unaweza omba do ya msee alafu akikam kuikujia unaanza kuact ni kama ati wewe unafinyiliwa, ati ni kama ati wasee wanataka kukuingililia kwa brand yako ama nini. Na the only reason yenye ilifanya Mary Musyoka, now that Mary Musyoka ndiye alileta hii story, the only reason yenye ilifanya Mary Musyoka akamkuleta hii story online kwa sababu at the time ulifaa kulipa haulipi, na pia bado like hauongei. Lakini sasa vile unakaa kuongea Azziad, kama lazima ungetuelezea, which si must ungetuelezea the most honorable thing. Oh my lord, ni mimi nimetumia honorable, achana kwa kapart. The most honorable thing yenye ingekupatia honor ni kukaa kusema to Mary, I am very sorry, I did 1 2 3. Wewe ndio brand big hapa kuliko Mary. So kusema pole haita kureducia anything, hata in fact itafanya wasee wajue Azziad ni demu mwenye ako na akili. Lakini sasa kukuja kuanza kuplay defensive wakati ulikuwa umekopeshwa do ya ukweli na haulipi, Nasenya, big up mzee.